Karibu tena mtazamaji kwa awamu ya tatu ya makala Kioo cha Hoja, hii ikiwa ni sauti ya mwananchi. Tuanze kusikia sauti yako. Tunaye Evans akiwa Kiminini. Evans, hujambo? Wewe binafsi unaweza kupeana data yako kwa malipo?
Siwezi. Mimi ni Evans. Mimi walikuwa kutoka Kiminini Trans Nzoia.
Naam.
Mimi siwezi patiana data zangu kwa sababu
Naam, na unadhani Wakenya wengi mbona wanapeana na ni vipi tunaweza kuhakikishiwa usalama wa data zetu?
Serikali inatakiwa ichunguze na ijue hii shirika kutoka ng'ambo, kwa sababu nimeona mtu kutoka Nyanza, haya Mkamba na Mzungu. Wazungu wanakuja wanatudanganya sisi. Example, tulikuwa na kitu inaitwa pyramid scheme na ilitokea European Union huko ng'ambo, na ikakuja ikalaghai watu, wakalipoteza pesa mingi zaidi Kenya hii, especially Bungoma, hata banki zingine zilifunga kwa sababu walichukua pesa za watu wakaweka huko. Tafadhali wananchi wakuwe makini, kitu yenye nakuja mpya kutoka ng'ambo wahakikishe serikali inajua, serikali imewahakikishia ya kwamba data zao ziko salama. Hao watu wanatakiwa watatu hao wako na DCIO washikwe, wakamatwe na wafungwe. Kwa nini wanachukua data za mtu? Mtu akitaka loan aende kwa bank. Kuna Equity, kuna KCB, kuna banki nyingi zenye ziko na halali. Hata Central Bank inajua hizi banks zimewekeza Central Bank, zikifilisika wanachukua pesa yenye waliweka Central Bank warudishie wananchi.
Asante sana Evans ukiwa Kiminini, ushauri mzuri sana huo. Tunaye Martin akiwa Meru. Hujambo Martin, wewe binafsi ushapeana data yako au ni tutahakikishiwa vipi usalama wa data yetu?
Bado sijapeana.
Naam, endelea Martin, nakusikiza.
Nasema mimi bado kama kwa runinga vile watu Nairobi wanapeana. Sasa ndo mimi nauliza sababu sasa kuna serikali ndio inajua hatari ya kupeana data, mtu akipatiana data yake kwa mwingine, ila awe ni mtu wa hapa nchini au anatoka ughaibuni, serikali inafahamu hivyo, si ndio? Sasa mimi nauliza.
Aya, asante Martin. Nadhani mawasiliano yetu yanakatika kwa sababu runinga sauti ya juu, naomba upunguze kisha tuweze kuwasiliana. Na tafadhali mtazamaji, unapopiga simu punguza sauti ya runinga yako ndio tuweze kuwasiliana. Tunaye Chepkiegon akiwa Baringo. Hujambo? Sijui kama mfumo huu umefika kule Baringo. Na unadhani tunaweza kuhakikishiwa vipi usalama wa data zetu?
Zubeda. Zubeda.
Naam.
Haijafika Baringo but nataka niulize hii sasa inachukuliaje hiyo vitu yako yote inawekwa wapi?
Asante. Hii data yangu inawekwa wapi inapochukuliwa? Na kuna mmoja aliuliza kama inaweza kusababisha madhara yote ya kiafya wakati ile data inachukuliwa kupitia kwa macho yangu. Kisha tutarudi utajibia yule ambaye ameuliza hii pesa yenye inatumiwa inatoka wapi?
Kweli maswali mazuri yale Wakenya wanauliza. Kwanza tukianza na yule ambaye ameuliza kuhusu afya, kama kweli vifaa hivi ni vyema, are they safe health wise? Nitakuwa nikidanganya sana nikisema ndio au la, kwa sababu mimi si mtaalam hasa, lakini kwa sababu ni mambo mapya, kuna wale ambao wana jukumu la kufanya utafiti na kuhakikisha kwamba vifaa hivyo viko salama, na wale ambao wana jukumu hilo ni serikali. Serikali ndiyo inafaa kutueleza kwamba vifaa hivi vinavyotumika, are they safe? Alafu mwingine akauliza hii data ikishachukuliwa inawekwa wapi? Tumesema tena tutarudia ya kwamba hii ni mitandao, distributed systems and networks. Hii data iko tu kwa hizo systems, computer systems, na mambo, one of the properties ama characteristics za cryptocurrency ama blockchain technology ni kwamba information ikishawekwa kwenye hiyo system kuifuta ni ngumu, Zubeida. It's very difficult, inaitwa immutable, ni vigumu kuitoa.
That is why Wakenya wanastahili kuwa waangalifu before ufanye ile hatua ya kuenda kupeana information hiyo kukuhusu, uwe una habari tosha ya kwamba information hiyo ukishapeana ni vigumu kuitoa, itabaki pale pale.
Naam. Na tupokee simu nyingine kutoka kwa Julius Omondi akiwa Migori. Hujambo Julius, wewe binafsi ni vipi tunaweza kuhakiki mikakati gani itatusaidia kuhakikishiwa ule usalama wa data zetu? Na wewe binafsi umehamasishwa kutosha kujua kuhusu masuala haya ya data?
Yes, asante sana rafiki yangu. Mimi ni Julius Omondi kutoka Migori hapa Godijope. Kile ambacho nasema serikali yetu ndio mbaya. Juu hakuna kampuni anaweza toka mbali na anaingilia Kenya na anachukua data na Wakenya wamenyamaza tu na serikali imenyamaza tu. Juu hawa walirejista wapi hii kampuni? Na nani alipea hawa cheti waende afanye hii? Juu hawa hawakufanya kwa nini? Kwa nyumba waliweka tu tent kwa uwanja, tena watu wakajaa tu. Na ni nini mtu anachukua, ati unaweka jicho yako na anachukua data zako. Na fikra yangu tena nasema hivi, unajua macho yako, kama mtu amechukua tu data ya macho yako ndio atajua fikira yako yote kabisa. Sasa mtu anaenda juu, sasa nimesikia ya pesa niende nitoe tu. Sasa jamani wa Kenya, jamani wa Kenya, Wakenya wenzetu wakae alert. Viongozi kaeni alert, msiuse wananchi. Juu wananchi kwa
Asante.
Wosia mwema huo.
kawaida.
Asante sana Julius Omondi. Tupokee simu nyingine kutoka Nakuru. Hujambo, asante sana kwa kushiriki katika kipindi hiki chetu cha Kioo cha Hoja. Hisia zako ni zipi? Suluhu itakuwa ni gani kuambatana na swala hili?
Yes, sawa sawa.
Naomba punguza sauti ya runinga ndio tuweze kuwasiliana.
Tunapunguzana. Punguzana kwa nimesikia. Sasa nasema hivi.
Naam.
Kwa kule kwenye macho nataka already isolate people have the data, alafu data za macho itasaidia vipi? What scientific test has it been carried on since the data of hands have been perfect since all those years? Kwa nini sasa data za macho zichukuliwe bila elimu yoyote? Juzi tukafanya Huduma Center, tukaambia watu Huduma Center mpaka wengine hawakuwa wanakubali. Na ilikuwa simple thing. Kwa nini complicated issue ndio Wakenya wanakimbilia? Sio inawezekana namna gani?
Asante sana.
And then ukiangalia pale tunasema ilianza 2022 mpaka sasa watu 100,000 200,000. Kwa sasa watu wanaanza kutokea.
Asante sana Simon.
What happened?
Naam. Asante sana, ni Simon Kionyi akiwa Nakuru. Asante sana kwa kuwasiliana nasi. Mwingine anasema kwa mwezi mzima mimi mwenyewe siwezi kupata hata shilingi 7,000. Nina njaa, kwa hivyo nitachukua hizo pesa, hata watumie data yangu vile wanataka. Mwingine anasema je, will the CS meet the rule of law? Je, atachukuliwa hatua za kisheria? Ni resident wa Kitui Rural. Mwingine anasema crypto means secrets na hizo siri za cryptocurrency ndizo tunafaa kujua tu, nothing more. Mwingine anasema Zubeda, niseme hawa ma CS usalama na IT wote wamezembea jukumu lao la kikazi. Ni mkazi wa Kitui Rural Lower Yatta, Kitui County. Mwingine Zubeda, hayo tuko pamoja na kikosi chote cha KTN. Ni Rodri Thufa, mimi kutoka Malindi kwa Ngoma Kibokoni. Pongezi sana, asante sana. Mwingine anasema nashukuru serikali kwa kuchukua hatua ya kusitisha hiyo data collection. Shakahola imefunza serikali mambo mengi makubwa na lesson kubwa sana. Afadhali uchukue hatua za mapema ili kujitenga na ile lawama ya awali. Mwingine anasema hi KTN, ni Rodri Dhuva kutoka Malindi Kibokoni. Anawapongeza sana kwa kazi yenu nzuri, asante sana.
Watu wa kwetu wanafurahi sana kuwasikia.
Na wanakuona wamesikia mtu wa kwao. Hizi pesa hata zile wananunua nazo hizo coins zinatoka wapi?
Kuna mmoja aliyeuliza kwa kauli zile za mwisho mwisho.
Hawa jamaa ambao muhimu kuelewa na kitu kimoja. Hawa jamaa ambao wameanzisha kampuni ile ni watu ambao wametengeneza pesa kwa muda mrefu.
Labda anamaanisha wale wanaonunua sasa hizi coins.
Haya, tuanze na wale ambao wameanzisha kampuni.
Ehe.
Hizo pesa zimetoka kwa watu ambao wana hela nyingi. Nafikiri ile nilisikia kwamba ile ChatGPT ambayo ni kampuni yao nyingine inatumia milioni 400 kwa siku za shilingi Kenya.
Na Elon Musk wale
Sorry, wacha nirudie. Wanatumia milioni 400 kwa siku kuitekeleza ile ChatGPT iendelee. Kwa hivyo ni watu ambao wana mifuko ambayo iko deep.
nzito,
Lakini sasa hawa ambao wanakuja hapa kuchukua hizo mapesa ni sisi wa Kenya ambao pengine tuko na milioni kadhaa humu kwa mfuko, ambao tuna mifuko pia, tunakuja kuchukua zile pesa kwa sababu tunajua kwamba hiyo Worldcoin ambayo leo inasemekana kwamba ni $50, kesho itakuwa ni $100 ama itakuwa ni 100,000. Kwa hivyo anajipangia kwamba ni vile tunafanya na mashamba pia, ile mambo ya speculation. Tunanunua leo shamba kwa bei ya chini tukingojea kwamba itakuja ipande iwe hela nyingi. Kitu kingine ambao ni muhimu, aliuliza mmoja wa wasikilizaji, aliuliza kwamba hii data ikichukuliwa inapelekwa wapi ama inaprocessiwa wapi? Hilo ni swali ambalo ni muhimu sana. Kwa sababu ya hivi, hawa jamaa wa Worldcoin wana kampuni nne ambao tumeweza kuziona kwenye mtandao wao. Kuna kampuni ambayo inaitwa Truth for Humanity ambayo ndio inakuja kusajili watu humu Kenya. Humo humo ndani kuna kampuni ambayo, kuna shirika ambalo linaitwa Worldcoin ambalo halijulikani linafanya vipi, lakini iko Cayman Islands, ambapo mara nyingi watu ambao wana register Cayman Islands si watu wazuri sana. Halafu kuna tena kampuni nyingine chini ya hiyo ambayo inaitwa World Asset. Alafu tena kuna kampuni hii ambayo inatumiwa ya Kenya kufanya marketing. Sasa hujui kwamba hii data ikichukuliwa ni nani ambaye anaenda kuishikilia? Nani ambaye atawajibika kwamba alichukua data yangu anaenda kuifanyia utafiti, na nikitaka kwenda kusahaulika, nikitaka anirudishie data yangu? Maanake hivyo ndio law inasema, hii data protection law inasema hivyo kwamba chukua data yangu no problem, lakini nikiitaka nirudishie, nikitaka uifute utaifuta. Lakini sasa kama sijui kama ni wewe au ni wewe au ni wewe ambao umechukua ile data, nitamuuliza nani? Kisha ukiangalia zile, unajua sisi wa Kenya hatupendi sana kusoma ile terms and conditions, hatusomi zile.
Naam.
Lakini ukiangalia kwa ile terms and conditions, tayari kwa ile terms and conditions zao wameambia watu kwamba unaniruhusu kufanya chochote nitakacho na ile data yako. Ndio nimemsikia mwenzetu mmoja ambaye amesema mimi nina njaa, kwa hivyo wanipe hiyo hata 5,000 na waende.
sijali.
Na
Lakini ndio kwa sababu lazima serikali iingilie ndani, kwa sababu watu wengi watakuja wachukue nafsi yako, waseme kwamba kwa sababu una njaa nitakupa shilingi 2 shilingi 3 uende ukale saa hizi, nichukue kitu ambacho ni muhimu sana kwako. Huyu ambaye anasema hivyo, nikimuuliza kwamba basi mimi nitakupatia pesa kidogo ili nichukue mbuzi wako, nitakupatia.
lakini si amekuambia hata wakichukua wataenda watengeze dawa na walete zitusaidie.
Sasa unajua shida nini? Dawa si dawa zote ambazo zinakusaidia. Maanake kuna dawa zingine ambazo sasa zinasemekana kwamba ni za kumanage ule ugonjwa, ilijapokuwa wangekuwa wamepata dawa ya kukutibu kabisa kabisa, wametafuta dawa ambayo utakuwa ukiwapatia shilingi 5 kila siku kila siku kila siku.
Naam. Na kwa sababu ya muda naona dakika zinasonga.
So
Kwa hivyo iweje? Kwa sababu mmetueleza shida si teknolojia. Teknolojia iko sawa.
Iko sawa.
Taratibu zinazotumiwa kuifaulisha ile teknolojia ndio mbaya. Na Wakenya pia hawaelezi ukweli kuhusu kile ambacho kinafanyika. Tuanze wapi kwanza kudai uwajibikaji na tuhakikishe vipi kwamba sheria inafuatwa? Kwa sababu Kenya inasifika kote ulimwenguni kwamba ina sheria nzuri sana. Lakini shida ya utekelezaji huo ndio tatizo. Kwa hivyo kusonga mbele iweje? Kwa sababu sasa teknolojia ndio hii iko hapa.
Yeah. So kusonga mbele kwanza ni serikali iweze ku take the step forward na kuweza kuwajibika. Na nashukuru ya kwamba hata ingawaje ilichelewa kuchukua sheria na kujaribu kuweka mikakati, tunawashukuru pia kwa yale wamefanya kwa sasa kuweza kuweka mikakati. Tunahitaji kukuwa na more forums kama hizi ambazo tunaweza kudiscuss na kuweza kudispense information. Ameongelea kuhusu the number of contracts ambazo ziko katika hizo makampuni ambazo ziko katika hii Worldcoin. Hatujui kandarasi ambazo Hizi zingine ambazo ziko hapa katikati wakati wanafanya hizi data processing, ni yapi ambayo ni fiche katika the terms and conditions ambayo hatuyajui? Serikali inafaa iketi iweke a commission of inquiry through the directive ya rais kupitia kwa mawaziri wake, waweke an inquiry ambayo itaketi chini na maybe kuweza kuweka the processes. The Data Protection Act is there, inaongelea vizuri ya kwamba ukishare to the third party you have to disclose to the person. Kuna hiyo act ambayo inasema kama wewe Zubeida ukichukua information yangu, nimekuruhusu mimi kama Patrick umechukua information yangu, lakini wakati utataka kushare to the extended third party, I have to consent first.
Lazima akuje kwako
But Wakenya tumeconsent kwa ile terms without kukuwa na checkbox ya kwamba itapeanwa kwa hii nimetick, itapeanwa kwa hii nimetick, but we are just accepting generally in the terms of condition. Na nikizungumzia ya kwamba CS Owalo wamefanya kazi nzuri na tupe credit pia kwa sababu wamejaribu, wanahitaji kujaribu mingi, waite wataalamu kama yeye na wengine katika hii sekta.
Naam.
Wacha serikali na private sector waweze kuketi chini tuweze kusaidia Mkenya ambaye anauliza maswali mingi, na wakati mtu ako na njaa
Hakuna kitu hawezi kufanya.
hakuna kitu ingine utafikiria.
Kwa ufupi, kwa sababu muda unakwisha.
Zaidi ya hayo Zubeida, kando na kuomba serikali kuwajibika, nadhani ni jambo la maana sana mtazamaji kujua kwamba wajibu mkuu hata ni kwa mtazamaji mwenyewe ama yule ambaye anatumia ile teknolojia, kwa sababu serikali inaweza kufanya kila inaweza, lakini unapoketi pale kubonyeza bonyeza vidude, hata kwa mitandao ya kijamii ya kawaida ile ambayo tumezoea, hata tukiweka hii mambo ya Worldcoin aside, kuna yale mambo ambayo tumezoea ambapo kila siku huwa tunapeana data nyingi kutuhusu, mambo kuhusu location, mambo kuhusu hata familia, namba za simu.
Namba za simu.
And then you wonder wakati hata wa elections unapokea jumbe hapa na pale, mimi ni mheshimiwa fulani, naomba kura zako na mambo kama yale. Kwa hivyo tuwajibike sisi wenyewe so that wakati unatumia teknolojia yoyote, make an informed decision.
Naam.
Usije tu kibonyeza vidude hapa na pale, umeelezwa hapa atifinya hapa uone vile utaonekana ukizeeka,
bila kufikiria.
Naam.
unafinya tu and by so doing you give yourself away bila kujua.
Naam. Kwa dakika 2 au 1.5 naomba tukifunga.
Naomba niwaambie hivyo Wakenya. Jambo la kwanza, ficha uchi wako. Ile data ambayo uko nayo ni uchi wako. Usiweke picha kwa mitaalamu ya kijamii bila kufikiria. Usiende ukapeana data yako kama ni hiyo iris ama ni yote bila kufikiria. Ficha uchi wako, hiyo ni kitu muhimu sana. Kitu cha pili, napenda vile jamaa wa Migori amesema, jamani wa Kenya, be alert. Maanake kuna mengi ambayo yatakuja na mengi ambayo yatakuja yakiwa sehemu fiche. Kama we huna ujuzi, tafuta ujuzi kabla uende kutafuta hizo pesa, kwa sababu hakuna pesa za bure.
Naam, asante sana. Hakuna pesa za bure. Na kuna yule aliyepiga akasema kama kweli unahitaji pesa kuna mikopo. Enda kachukue mikopo. Al Kags ni mkurugenzi wa The Open Institute. Asante sana kwa kuja katika studio zetu. Wasalimia wa Pwani, waambie tunawapenda sana.
Nawasalimia sana.
Aya, tuko naye Thomas Omweri ambaye ni mwanateknolojia Ranger South Africa. Asante sana.
Nashukuru.
Na vile vile tumekuwa naye Patrick Githaiga ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa Teletech International. Asante sana. Na umefanya kazi katika serikali vile vile kama mtaalamu wa masuala ya dijitali. Tunasema sana asante kwa kuja.
Ndio.
Mtazamaji, kwa niaba yangu Beki na wote waliofaulisha kipindi hiki, hatuna la ziada. Tunasema asante sana kwa kushiriki. Na tunatumai kwamba tumejielimisha na kuanzia leo tutaanza kuficha uchi wetu. Sijui sasa pale mtandaoni tutaweka nini. Namuona mrembo wetu pia kutoka Pwani, Ashley Mazuri, yuko tayari na taarifa za KTN Prime. Atakuwa akikujia muda usiokuwa mrefu na kutakia usiku mwema. Kwa heri.